Mwaminifu wewe uliye Bwana Mwokozi wangu, ninalitukuza na kuliamini jina lako Bwana. Wewe peke yako ambaye ni Mungu mwenye uweza na mamlaka yote. Hatuna mwingine Jehova aliye kama wewe mtakatifu. Baba, tunakuinua na kukubariki mwaminifu wewe uliye Bwana, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, utawale na kumiliki mahali hapa katikati ya mafundisho haya kupitia Tunduma FM. Baba, nakuhitaji Roho Mtakatifu. Baba, niongoze sawa na jinsi ambavyo Baba umelikusudia kanisa lako. Na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV na msikilizaji wangu wa Tunduma FM, Baba, nawachilia chini ya himaya yako. Baba, utawale na kumiliki kupitia jina la Yesu nikiomba Baba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho tunahitaji kujua namna ambavyo tunahitaji kujifunza hasa kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu leo kichwa chake ni ndoto na maana zake kibiblia. Ndoto na maana zake kibiblia. Kati ya kitu ambacho tumepata maswali mengi na kuulizwa meseji nyingi na kupigiwa simu kwa muda mrefu, watu wengine wakitoka nje ya nchi wakipiga simu kutoka nje ya nchi, wengine wakipiga kwenye mikoa mingi hapa nchini Tanzania, ni habari ya ndoto. Kwa hiyo ukifikiri juu ya habari ya ndoto lazima ujue namna ambavyo unahitaji kwenda ili tu iweze kukuletea mfumo wa vile ambavyo Mungu anahitaji kukufahamisha na kukujulisha. Watu wengi wanaota ndoto lakini ndoto hawazielewi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa jinsi ya mwalimu lazima nimeingia kusoma na kusoma na kusoma Biblia na kusoma vifungu na kusoma namna ambavyo nahitaji kumpa msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lakini na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV ambao hawajui ni kwamba ninavyokuwa studio za Tunduma FM bado ninakuwa na kile kitu ambacho anahitaji mtu kukipata kwenye Ebeneza TV. Mwingine anajiuliza maana yake nini juu ya Ebeneza TV? Ni YouTube ambayo ukiingia ukibonyeza Ebeneza TV kwenye YouTube kwa Kiswahili itakuletea mafundisho mengi, ndiyo ambayo watu wanatupata kutoka sehemu mbalimbali ya dunia. Ndio ambao redio unaweza kuona inakamata mikoa mitatu, mikoa mingapi, lakini kwenye YouTube wanatupata sehemu nyingi Tanzania nzima, lakini dunia kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo habari ya ndoto na maana zake kibiblia, hakuna kitu ambacho unahitaji wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV ni kwenye habari ya ndoto. Na naeleza juu ya habari ya ndoto kwamba hakuna kitu ambacho kinakuja kwako ambacho hakina ufafanuzi, kina ufafanuzi. Ndio maana tumepita kwenye madarasa kadhaa ya ndoto huko, lakini ndoto nikaeleza na ninaeleza kwamba ndoto, ukiwa unaota ndoto, ina maana kuna ndoto za shetani, kuna ndoto za shughuli nyingi, kuna ndoto ambazo ni za Mungu. Kwa hiyo kama huwezi kujua, ina maana itakupa shida sana. Kwa nini? Kwa sababu ndoto hata mwenyewe hajaokoka na anaota ndoto. Kwa nini? Kwa sababu Farao aliota ndoto, lakini kwenye kuota ndoto ilitakiwa amtafute mtu aliyeokoka ili aje amfasirie kwenye hizo ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoto ambazo nahitaji leo, nimeweka vifungu kadhaa ambavyo unahitaji kujua wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV.
Ndoto ya kwanza ambayo ninaanza nayo, ambayo wewe utaona namna ambavyo inavyokuja kwako na inakufundisha jinsi ambavyo ndoto inataka upige hatua, ndoto inataka ikujulishe. Mungu anataka kujulishe jinsi ambavyo unahitaji kuwa. Mungu anataka ili ujue mazingira ya hapo mbele, ili ujue mazingira hata ya kesho. Lakini Mungu kwa haraka haraka anaongea na mtu kupitia ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona, ninaanza ndoto ya kwanza, ukiona nguo umevaa ni chafu, maana yake nini kibibilia? Ukiona umevaa nguo ni chafu, zina madoadoa, zimechafuka, maana yake nini kibibilia? Na nilikwambia hakuna ndoto ambayo umeiota haipo kwenye Biblia. Kila ndoto iko kwenye Biblia. Shida ni kufasiri kwamba hii ndoto ni shetani, hii ndoto ni Mungu, hii ndoto ni shughuli nyingi. Ndicho ambacho kinahitaji kujua. Kwa hiyo ukiona nguo umevaa ni chafu, maana yake nini? Neno lipo kwenye Kutoka 19 ule mstari wa 10. Kiendelea kule mbele kule. Kutoka 19 ule mstari wa 10, ile mstari ya katikati. Neno la Mungu linatuambia, Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao. Kwa hiyo ukiona nguo zako ni chafu, ni kwamba ndani yako Mungu anahitaji ujitakase. Maana yake ni kwamba kuna mazingira ambayo yameingia kwako ambayo si mazuri. Kwa hiyo njia sahihi ya kukuonyesha wewe uliye mtumishi wa Mungu, wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, ni kukuonyesha nguo zako ni chafu au zina madoa doa ambazo zimechafuka. Ni kwamba inakuletea kwamba lazima hizo nguo zifuliwe. Kwa maana hiyo ni moyo ndani yako, ni kwamba hauleti maana kamili. Kwa nini? Kwa sababu wakati wale wana wa Israeli wanataka kuonana na Mungu, Mungu alichomwagiza Musa ni kwamba alimwagiza aende wazifue zile nguo, kwa sababu mioyo yao wao wakafikiri kwa jinsi ya kawaida na kwa jinsi ambavyo Mungu anaonyesha watu kwamba tayari ni kwamba nguo zako ni chafu. Kwa maana hii kwamba unahitaji na maana kujitakasa, ina maana matokeo yake kwamba hayakai vizuri. Ndio maana Mungu anakuonyesha nguo zako ni chafu, ina maana ni moyo wako hauko vizuri kijinsi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hii kwamba huwezi kujinasua kwa jinsi ambavyo Mungu anataka kukuelekeza. Kwa jinsi anavyokuelekeza, anajaribu kutafuta ili uweze kujinasua kwa jinsi ya kuona zile nguo zako ni chafu. Kwa hiyo namna ambavyo unaweza ukapona ili kwamba zile nguo ziwe safi ni kwamba lazima ujisafishe, yani ujitakase, ujifanye kwa upya. Hata kama ni mtumishi ambaye unahubiri, ni mtumishi ambaye unajiamini, lakini Mungu anayo kitu kimoja cha kukuonyesha juu ya mavazi, kwamba vazi lake ni chafu. Kwa hiyo kama vazi ni chafu, ni kwamba unahitaji na maana kuomba toba ili uweze lile vazi liweze kusafishwa ili liwe safi. Kwa nini? Kwa sababu likiwa safi ndipo penye uhalali wa kwako, namna ambavyo unahitaji kuwa vizuri, ili Mungu asipate shida namna ambavyo anahitaji kusema na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji kujibu vile ambavyo unahitaji kuomba. Kwa nini? Kwa sababu kama vazi lako ni chafu, Mungu hawezi kujibu, kwa sababu ndo maana nakuonyesha, mwanangu, hilo vazi langu ambalo nimekupa ambalo ni wokovu, na cheki nagundua ni chafu. Sasa uone katika ulimwengu wa roho, uone kwenye ndoto tayari ni kwamba ni chafu lile vazi, kwa hiyo haliwezi kukupa matokeo. Kwa nini? Kwa sababu vazi lako ni chafu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona vazi ni safi, ina maana yake, ina maana ni kwamba, ina maana Mungu anakuonyesha uko vizuri kiroho, uko vizuri kwenye roho yako, uko vizuri kwenye roho yako. Vazi langu mwanangu umelitunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue, wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, lazima ujue haya mambo, lakini usipojua lazima atakuletea shida, kwa sababu ni lazima Mungu anaweka tahadhari, anakuwekea jinsi ulivyo. Kwa maana hii kwamba hata kama umevaa suti nzuri, hata kama unavaa nguo nzuri, hata kama jinsi ambavyo upo, lakini Mungu anakuelekeza kwamba mwanangu, kiroho hauko vizuri. Ndio maana unaona nguo zikiwa chafu. Bwana Yesu asifiwe. Umepata jibu hilo. Lakini ukiona uko gerezani, ukiona unaota ndoto uko gerezani, Bwana Yesu asifiwe. Ukiona uko gerezani, maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kwa upana ili uweze kujua maana yake nini. Unakuta wewe ni mtumishi wa Mungu, saa nyingine hujaokoka, saa nyingine unamtumikia Mungu, lakini kwenye ndoto naota uko gerezani. Kuwa gerezani ni kwamba una vitu ambavyo uko gerezani, yani kwa jinsi ya kujiona unaona kama uko huru, lakini katika ulimwengu wa roho ni kwamba umefungwa, uko gerezani. Ndiyo maana Mungu anajaribu kukuelekeza juu ya habari ya uko gerezani. Kwa nini? Kwa sababu unagundua uko gerezani kabisa, wala hakuna ambaye anaweza kukomboa. Lakini Mungu anajaribu kukwambia juu ya habari ya uko gerezani. Kwa nini? Kwa sababu ukiota ndoto uko gerezani ni kwamba kuna mambo ambayo wewe unaona uko sahihi, lakini Mungu anaona tayari uko kwenye kifungo cha gereza. Ndiyo maana unaota uko gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana unaota uko gerezani. Kwa hiyo kama unaota uko gerezani umefungwa, ni kwamba kuna vifungo vya giza ambavyo vimekufunga, huwezi kutoka hata kama ni mtumishi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakuonyesha picha halisi ya kuwa uko gerezani. Kwa hiyo kama uko gerezani ni kwamba wa kukutoa hayupo mtu mwingine zaidi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hii kwamba unahitaji kujirekebisha kwenye tabia yako na kuomba toba ili uweze kurudi kwenye system, uweze kuondoka kwenye lile gereza, kwa sababu ndani yako uko gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaona ni kama mazingira sijui haya yakoje, lakini ipo kwenye gereza. Ina maana ipo kwenye Isaya 42 ule mstari wa 22. Mimi nimesema kila ndoto tunazoota ziko kwenye Biblia. Shida ni uvivu wa wewe kusoma Biblia. Lakini ukiwa unasoma neno, ina maana linakuletea matokeo sahihi, linakuletea kitu ambacho unahitaji uwianisha na neno ambalo likuletee picha kamili. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 42 ule mstari wa 22, neno la Mungu linasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye.
Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona uko gerezani au uko shimoni, maana yake iko kwenye Isaya 42 ule mstari wa 22. Maana yake ni kwamba inasema wamefichwa katika magereza. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukawa umekaa, kumbe ndoa yako iko gerezani. Unaweza ukawa umekaa, we unajua uko vizuri, lakini kumbe uchumi wako uko gerezani. Unaweza ukasema uko vizuri, lakini kumbe maisha yako yako gerezani, hata mawazo yako yako gerezani. Kwa nini? Kwa sababu hayawezi kutoka. Kwa hiyo ukiwa gerezani, kwa sababu ukisoma Waefeso 6 ule mstari, ile mstari kuanzia mstari wa 10 mpaka na kuendelea kule chini, utajishangaa ikieleza juu ya wapepo, wajeshi wapepo wabaya. Kwa maana hiyo kuna majeshi yanayolinda ili usitoke kwenye gereza. Kwa hiyo kama kuna wanajeshi wa mapepo wabaya wanaolinda usitoke kwenye hilo gereza, ni kwamba kama huwezi kuomba kwa Mungu ili utoke kwenye hilo gereza, ndio maana huwezi kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama huwezi kufunguliwa, ni kwamba lazima utakaa hapo ukiteseka sana. Mwingine amefungwa kwa sababu ya vifungo vya miungu ya ukoo wake. Mwingine amefungwa kwa sababu ya miungu ya mji. Mwingine amefungwa tu kwa sababu ya vile ambavyo mawazo yake yalivyo. Unafungwa, ndiyo maana unaota uko gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine unaota mnakanyaga kwenye mashimo, uko kwenye shimo, wala neno linasema hapana aokoae. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako uko kwenye mashimo, ina maana uko kwenye gereza. Ndio maana unakuta umetumbukia uko kwenye shimo, wala hakuna wa kukupandisha namna ambavyo unaweza ukatoka kwenye hilo shimo. Na lazima ukae ukijua sana. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa uko kwenye mashimo ni kwamba hakuna atakaye kuja kukuokoa. Maana kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linasema, linaeleza wazi, linasema hapana aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako hakuna atakayeweza kusema rudisha. Kwa hiyo ndani yake unahitaji na maana kufahamu hivi vitu ni vitu vya rohoni. Kwa nini? Kwa sababu wengine wanajaribu kwamba hawaziamini ndoto. Ni sahihi kabisa kwa jinsi ambavyo ufahamu wako jinsi ulivyo, kwa sababu huwezi ukawa ukalazimishwa kuziamini ndoto, lakini ndivyo picha yako ya rohoni ambayo Mungu anasema na wewe ukiwa umelala usingizi mzito uajiliapo. Kwa nini? Kwa sababu nimesema kuna ndoto za aina nyingi, lakini najaribu kukueleza jinsi ambavyo ulivyo ambapo uko gerezani. Kwa hiyo kama uko gerezani, ina maana kuna vitu vyako ambavyo vimefungwa, ambavyo viko gerezani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unahitaji kutoka. Namna ambavyo unahitaji kutoka ni kuomba toba mbele za Mungu ili Mungu aweze kukuhurumia, kwa sababu ile kuwa gerezani ina maana umeingia kihalali, lakini unaota uko gerezani, unaota umefungwa, unaota umefungwa, ni kwamba hakuna aokoae. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako hayupo mtu wa kukwambia rudisha. Ndiyo maana Yeremia Ebeneza Mwaigaga nipo kukufundisha ili uweze kutoka kwenye hivyo vifungu, kwa sababu si kitu chepesi sana, ni kitu ambacho unahitaji kuondoka. Ukiondoka, ina maana ni kwamba inakuletea matokeo mazuri ya kumtumikia Mungu kwa furaha. Lakini ukiwa gerezani ni kwamba vitu vyako haviwezi kuendelea, wala kwenye uchumi wako, wala saa nyingine unakuta ni uchumi umefungwa, saa nyingine unakuta ni ndoa yako imefungwa, saa nyingine ni ukoo wako jinsi ulivyofungwa. Ndivyo ambavyo Wote mko gerezani, na ndio maana unakuta huyu analewa na huyu mwingine analewa. Wewe unafanya kwamba umeokoka, lakini Mungu anakuonyesha kwamba pamoja na unasema umeokoka, lakini uko gerezani. Kwa maana hiyo uko kwenye vifungu vya gereza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni vitu ambavyo unahitaji kujua. Mwingine unakuta uko shimoni, na maana uko kwenye kifungo ambacho umefungwa, uko shimoni. Kwa hiyo namna ya kuondoka kwenye shimo lile unahitaji toba na unahitaji kuombewa ili Mungu aweze kukutoa kwenye hilo shimo, ili Mungu aweze kukutoa kwenye hiyo gereza. Lakini chanzo kikubwa kama mwalimu nakwambia lazima uingie kuomba toba. Kama wewe kama wewe umeokoka, ingia kuomba toba mbele za Mungu. Lakini kama wewe hujaokoka, ni kwamba huwezi kutoka. Tafuteni watumishi wa Mungu ili waweze kukuombea ili uweze kutoka kama wewe hujaokoka, lakini unaota uko gerezani. Kwa hiyo lazima ujue hiyo gereza ni kwamba umefungwa kihalali. Kwa hiyo maana kwenye magereza kuna wafungwa halali na kuna wafungwa walioonewa. Kwa hiyo wewe uko kihalali, ndio maana unakuta uko kwenye kile kifungu. Kwa nini? Kwa sababu umefungwa kihalali. Kwa nini? Kwa sababu kuna mwingine ameenda kutafuta madawa, yeye amefungwa naye. Kwa nini? Kwa sababu yuko gerezani, yuko kwenye kifungo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakuonyesha jinsi ambavyo ulivyofungwa. Lakini mwingine hujaenda kutafuta madawa, hujaenda kutafuta kitu chochote, lakini katika ulimwengu wa roho, ina maana kuna mapepo wanaokulinda, kuna jeshi la pepo wabaya wanaolinda usiondoke kwenye hilo shimo. Kuna jeshi la wapepo wabaya ambalo linakulinda ili usiondoke kwenye hilo gereza. Mpaka kuondoka, ina maana atokee mtu mtumishi wa Mungu ili aweze kukuombea ili utoke kwenye hilo shimo, ili aweze kukuombea utoke kwenye hilo gereza. Kwa hiyo ukishaondoka kwenye hilo gereza, ndipo ambapo unaweza kuona mambo yako yakaanza kwenda vizuri. Kwa nini? Kwa sababu umeondoka kwenye gereza. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, kingine, ukiona unaota mifuko imetoboka au unadondosha hela au chochote, Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unaota mifuko imetoboka, mifuko ya suruali, au unadondosha hela kwenye hiyo mifuko, au una chochote, au umebeba mifuko yako alafu umebeba furushi lako alafu linadondoka, maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hakuna kitu ambacho unaota alafu hakiko kwenye Biblia. Ndio maana hapa pana matokeo mengi sana namna ambavyo unahitaji kujua. Ukiona unaota ndoto mifuko imetoboka toboka, maana yake nini? Kwa nini? Kwa sababu unaweka hela zinadondoka. Kwa nini? Kwa sababu saa nyingine unashika lakini hupati kitu ambacho unahitaji kupata. Hagai 1 ule mstari wa 6, ukiona unaota mifuko imetoboka toboka. Hagai 1 ule mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Kwa nini? Kwa sababu najaribu kueleza juu ya habari ya kuona vitu vinadondoka. Kwa nini? Kwa sababu umepanda mbegu nyingi lakini mavuno yako ni kidogo. Ina maana ni vitu ambavyo vimetoboka unamoweka. Ni nini? Ni kwamba huwezi kupata kwa sababu Mungu anakuelekeza juu ya habari ya kile kitu unachowekea kilivyotoboka. Kwa nini? Kwa sababu si salama. Ndiyo maana Hagai anaeleza, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamjazwi na vinywaji, mnajiweka nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye mshahara ili kutia mfuko uliotoboka toboka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaeleza juu ya habari ya vile ambavyo Mungu anajaribu kukwambia juu ya habari ya Unavyoweka hivyo vitu, ina maana unaweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako unaweza ukawa unafanya vitu lakini unapata uchumi wako au unapata mazao, lakini hauendi kuweka kwa Mungu, hautoi sadaka kwa Mungu. Kwa hiyo kama hauwezi kutoa sadaka za malimbuko, hauwezi kutoa sadaka za zaka, za fungu la kumi, ni kwamba Mungu anakuonyesha juu ya habari ya ukiona unaota ndoto mifuko imetoboka, ni kwamba unaweka lakini hakiwezi kujishika. Kwa nini? Kwa sababu mifuko yako imetoboka. Kwa hiyo kama mifuko yako imetoboka, ni kwamba huna namna nyingine ya kujinasua zaidi ya kurudi kwenye mstari wa Mungu, zaidi ya kurudi kwenye laini ya Mungu, ili Mungu aweze kukurejeshea vile ambavyo unahitaji kukaa vizuri, ili Mungu aweze kujidhihirisha, uone fedha umeshika, hakuna, hazionyeshi ishara yoyote ya kudondoka wala kudondosha. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kupata kama unaota ndoto mifuko yake imetoboka inadondosha hela, huwezi kupata hela wala huwezi kuwa na uchumi mzuri. Kwa nini? Kwa sababu mifuko yako Mungu anakuonyesha jinsi ambavyo ilivyotoboka. Ukiona unaota ndoto mifuko yako imetoboka, ina maana ni kwamba huwezi kutoka hapo, kwa sababu shida, ina maana umekamatwa na nguvu ambazo zinafilisi uchumi wako. Kwa hiyo lazima ukae makini ukijua namna ambavyo unahitaji kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona unahubiri, maana yake nini? Iko kwenye Marko 16 ule mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo ukiona unafundisha kanisa, ukiona unafundisha, unahubiri kwenye viwanja, ina maana yake iko kwenye Marko 16 ule mstari wa 15. Kwa sababu neno inasema akawaambia, alikuwa anawaagiza wanafunzi, na kwa jinsi ambavyo anakuonyesha wewe unahubiri Injili, ina maana ni kwamba anakuambia juu ya, akawaambia enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa nini? Kwa sababu ujue, ina maana umepewa kazi au matokeo. Kuna mazingira ambayo anakuonyesha dira yako ya kesho, dira yako ya baadaye, ili kwamba itakuwa vipi. Ndiyo maana unaota unahubiri kwenye viwanja vikubwa. Ina maana Mungu anakuelekeza juu ya vile ambavyo alivyowekeza kwako, ambavyo vinahitaji sasa vionekane katika ulimwengu wa mwili. Maana anakuonyesha rohoni ili vijidhihirishe kwenye mwili. Kwa hiyo unahitaji kukazana kuomba kwa Mungu ili Mungu aweze kukuwezesha ili kufikia ndoto, kukufikia maono ambayo Mungu ameweka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umenaswa kwenye matope, maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Iko kwenye Yeremia 38 ule mstari wa 22. Mstari wa 22 ile D. Rafiki zako walio karibu wamekudanganya nao wamekushinda, na kwa kuwa miguu yako imezama matopeni, sasa wamegeuka na kurudi nyuma. Mungu anakuelekeza juu ya habari ya umenaswa kwenye matope. Kwa hiyo kwamba huwezi kunasuka kwa sababu utarudi nyuma. Kwa maana hiyo anajaribu kukwambia juu ya habari ya kunaswa kwenye matope. Ile ilikuwa ni shimoni, ile ya kwanza ilikuwa ni shimoni, hii ya pili ilikuwa ni shimoni, lakini hii umenaswa kwenye matope. Kwa maana hiyo kwenye huduma yako huwezi kwenda kwa sababu ya vile ambavyo Mungu anakutahadharisha na kukwambia kwamba kunaswa kwenye matope miguu yako, ina maana hauwezi kwenda mbele. Kwa hiyo lazima urudi nyuma. Kwa hiyo lazima ukiona hivyo omba toba mbele za Mungu ili Mungu aweze kukurehemu na kukunasua kwenye yale matope. Kama hujaokoka ni kwamba umenaswa kwenye mazingira ambayo huwezi kutoka. Kwa hiyo Mungu anakuelekeza kupitia Yeremia 38 ule mstari wa 22 d, Inakuelekeza rafiki zako walio karibu wamekudanganya, nao wamekushinda na miguu yako imezama matopeni. Sasa wamegeuka na kurudi nyuma. Kwa maana hii kwamba unarudishwa nyuma. Lazima ukae makini na ukijua maana yake nini juu ya hizi ndoto. Na ndio maana lazima ujue. Ukijua haiwezi kukusumbua sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko tayari kukunasua, kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba na ndiye anayekuona kuotesha ndoto umenaswa kwenye matope. Kwa hiyo huwezi kwenda, kwa maana hiyo huwezi kwenda kihuduma, lakini huwezi kwenda kiutumishi. Kwa nini? Kwa sababu umenaswa kwenye matope. Yaani Mungu anakuonyesha jinsi ambavyo umenaswa na shetani, umenaswa na miungu mingine. Kwa hiyo lazima uwe makini, mtumishi wa Mungu, wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Ukijua haya mambo hayawezi kukukwamisha na utaenda salama, kwa sababu Mungu kusudi lake ni kuona ukisonga mbele, hasa kwenye kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msaada zaidi ambao unahitaji, msaada zaidi ya haya ambayo ninaeleza haya ni kwa uchache, kwa sababu tuna nusu saa. Ninaeleza kwa uchache ili kwa msaada zaidi unaweza ukapiga namba yangu ya simu 0753 0753 697 281. Mungu mwenye enzi, mwenye utukufu na heshima, sante Baba kwa ajili ya neno lako ambalo Baba umeachilia katikati ya Tunduma FM. Bwana wa mabwana, mtakatifu wewe uliye Jehova, wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine. Baba, waelimishe watumishi wako hawa na kuwatoa mahali walipofika na mahali wanapotakiwa kwenda. Mwaminifu wewe peke yako, ambaye wewe ni hakimu wa haki, ambaye Baba ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu anayefungua waliofungwa. Nami mwaminifu na wakabidhi kwako. Achilia uwezesho wako Baba katikati ya kuondoka kwenye utumwa huo ambao Baba wameendelea kuukabili, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea heshima na adhama ni kwako mwaminifu wewe uliye mwema, kupitia jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.